300 ya Wakenya wanaoishi na ulemavu watanufaika kupitia baiskeli na vifaa vinginevyo ili waishi vyema kama Wakenya wengine. Hii ni kwa mujibu wa mkataba wa muungano uliotiwa sahihi na kampuni ya bima ya Kenya RE ikishirikiana na kampuni ya habari ya Standard Group kwa mwaka wa 4 mfululizo. Mkurugenzi mkuu wa Standard Group Sam Shollei alishirikiana na mwenzake wa Kenya RE Jadia Mwarania kuweka sahihi mradi huu ambao utagharimu zaidi ya shilingi milioni 32. Kando na kununua vifaa vya kutoa usaidizi wa kifedha, mradi huo pia unalenga kuwafundisha walimu katika shule za upili ili kuondoa unyanyapaa unaowakumba watoto walemavu.
Partnership, we go beyond media support to also having regular meetings, assessing how the programs are going, and communicating to Kenyans, because I think the more we also communicate, not just in advertising, but also in regular editorial writings, it is helpful to provide knowledge to the rest of the country.
The partnership has been from the beginning, and we had very clear roles or responsibilities for each of the groups. They are basically about giving assistive devices to persons living with disabilities, disabilities of all kind, whether it is in the legs or in the hands or so many other types. And the other objective was to destigmatize disability in society. We've gone to societies where we've seen people who live with disabilities literally hidden away from the public. We've heard of very sad stories about where they're actually killed. Kids who are born with disability are killed. So we think it is our responsibility also to make it a very clear objective to destigmatize.